C'est le lieu pour moi de réitérer en votre nom comme en mon nom propre nos félicitations ainsi que nos vœux de plein succès au président élu, M. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
Naam, tunashukuru kwanza kuweza kutupatia nafasi leo kuweza kukaribia kwa ofisi yako.
Yani,
Naam, na labda tulitamani kuweza kujikita katika masuala yetu ya leo kwa sababu tumekutana na video mitandaoni, lakini pia kwenye ukumbi fulani, kwenye channel fulani fulani kwamba umekwenda kutoa mabuku kwa wanafunzi. Hili sio kawaida sana kwa wanabunge, aidha kwa wanasiasa kufanya kitu hiki. Sijui labda ni kipi ambacho kilikwenda kukuvutia mpaka umefanya leo.
Aksanti bwana journaliste, nayo kama sisi tunakuwa watu tunaumba kwa mfano wa Mungu, njo ya kwanza. Njo kwa maana tunaangalia ke watu wanateseka sana malgré tuku wafanya siasa, hatuna mpaka siasa siku moja itapita, kitu kitabakia na milele ile Mungu atupatia ni mapendo, ndio itabakia milele na milele. Njo kwa mwana kama vile na sisi tuku bakaji ya Kongo, tunaangalia ke watoto wajale wa orphelin hawana wazazi, wanateseka. Ndio kwa maana kupitia ASBL yetu Jamaa ya Mapendo tunakamata ile charge ya kwanza kusaidia wale wajani, paske tunayua kwama wale wa orphelin hawakupende ke bazazi wao wakufe njo bateseke. Ni kwa mapenzi ya Mungu njo wazazi yao wamekufa. Njo kwa maana sisi mu ASBL yetu inaitwa kwa jina ya Jamaa ya Mapendo, tunaangaliaka ile wale wote wa orphelin, tunafanyaka nguvu na kidogo ile Mungu anatupachiaka, tunafanyaka nguvu de wakati na wakati tuanze kuwaendea na kubasaidia, kwa maana Mungu njo anayua. Hata kama tunafanyaka siasa, ni Mungu njo tunaishi kwa mapenzi ya Mungu, na Mungu alituambia ke tupendane. Njo kwa maana tuna mu ASBL yetu tunekalaka na ile objectif ya kusaidia wale wa orphelin kabisa kabisa. Njo kwa maana unanyonaka etaza hata kama wa orphelin wanapusa kitu silalake, ifo nifanye nguvu tuwatafutie kidogo, njo tubasaidie waende kwa masomo, tuwatafutie kwa masomo ile ya gratuité ya enseignement ile kwa pale tunawapeleka wajale wasome. Kama bana makae tunafanyaka nguvu, tunakamata makae tunawapatia. Ile yote ni Mungu ndio anatuambia tupendane na tusaidie wale wa orphelin, abakupende wakuwe wa orphelin. Ni mapenzi ya Mungu, ndio kwa maana bazazi wao walikufa, na sie vile tuko bazima hatutabacha vile pala peke yao, na sie ndio maana tunakamata ile charge ya kubasaidiaka.
Mheshimiwa, kuna baadhi ya watoto wa mitaani ambao wanazidi kuzurura kila leo ambao tunawaita kwa Kifaransa vagabond. Labda hawa pia hamjawafikiria kuweza kuwajali ili mradi kuweza kuwapeleka mashuleni pia?
Non, tuku na mu aspect, tuku na projet iku en cours ya kusaidia wale wajale wanaita wa vagabond. Tunaona banakuya mingi sana mu ville yetu ya Lubumbashi. Niko na projet mita proposer assemblée provinciale hapa, bana anza banafungula milango leo, je pense assemblée nationale nafungula leo, nao wanafungula leo. Niko na projet moya mita ba proposer juu ya wale wajale parce que banakuya mingi, wadéputé wanapasha kusaidia gouvernement provincial, na kama awasaidie gouvernement provincial itakuwa mbaya sana. Njo kwa maana mie milikula projet taipropose kwa assemblée provinciale à partir ya session ya septembre juu ya kukamata wale wa vagabond, kuwatafutia fazi ya kubachunga.
Na mheshimiwa, hapo ambapo umekwenda kugusia wadéputé, aidha manaibu ama kwa Kiswahili kingine wabunge. Labda ungekwenda kutufafanulia tupate kujua nini kazi ya mwanabunge huko bungeni.
Kazi ya mwanabunge ni kukamata donc voix ya population aipeleke maproblème ya population aipeleke mule mubunge, abasemeye juu ya gouvernement atafute solution. Mais hii ya leo haina tena vile. Hii ya leo inakuya ni wale wa député yuko ndani ya parlement wako natumikia ni mafamia yabo, watumikie peuple.
Njo kwa maana tunalomba kwa wakati wote ya Kongo mzima, tukunenda kuma élection umu décembre, le 20 décembre, muswahili yetu ya Lubumbashi, le 20 décembre, tunalomba kwa population ivote wa député wale watasaidia population. Njo kwa maana hii député tukunaona mu parlement hii kundani haifanye kazi yayo. Kazi yayo inakuwa ni famille yabo mbele premièrement, population abala ta na souci ya population. Population inateseka, we wao wala kule wao ni babapatie franga bauze majipu bavoyage, hakuna kujisusi kuwa na souci na population ile bapatia masauti balasabu la kazi yao ile population babapa. To population ikupe voix ni kusema wende mbunge umusemeye kama unakuta difficulté par exemple ya courant, difficulté ya insécurité, mais wao hawasemake ile mambo na beko najipermettre kusema oh non, sisi tuko ba député baturipe mbele sie basiripe watu ya ba agent ya l'État. Sa ba agent ya l'État batufundisha juu watoto yao kwa masomo. Député apenda ye mbele bamulipe franga yake, population wala agent fonctionnaire à l'État bamulipe après. Ila haina mzuri, hapana. Il faut tuchanger politique ya bambo yote mumkini yetu.
Ndio Mheshimiwa Hervé, kabla hatuja kuchosha, tulitamani pia kuweza kuligusia swala la ugumu wa usafiri wa anga ambao sasa umeshakuwa gumzo kwa Wakongomani, hasa zaidi kwenu wanasiasa ambao mmekwenda kama wengi kama hivi mngelikuwa Kinshasa leo, lakini kulingana kwamba usafiri wa angani aidha utumiaji wa ndege umekwenda kuharibika, kama tukigusia ndege ya taifa ya Congo Airways ambayo kwa sasa haifanyi shughuli zake. Hili mnaweza mkatoa labda mtazamo gani kwa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo dhidi ya kukwamisha safari za wakazi kiasi hiki?
Ah, ile ni mambo kabambi sana parce que hata mie hapa leo na raté vol ya kwenda Kinshasa, nipasha kwa Kinshasa leo, vol hakuna, ni bana reporter na kureporter yote ile ku régime ya passé. Régime passé normalement itafuta kuzaka mandege ya sasa ya bien, bo banaenda kutuzia mandege ya zamani yote ile ilitoka kwa ule alikuya premier ministre wa zamani Matata Ponyo, njo alituleta mandege ya mubaya. Gouvernement ya sasa inakuta ile mandege iku ya kuharibika yote, na ile mandege ilikuwa na deni, ifale gouvernement ilipe ile madeni na yangalie façon ingine ya kutafuta mandege ya sasa. Mais kile mimi napasha kulomba ile ishapita, kile nalomba sasa wa gouvernement ni gouvernement asaidie auze mandege hata mbili ndio saidie wakaji wote wa population, parce que bamingi banateseka, bamingi bakukamata ndege juu ya kufika Kinshasa inakuya ni casse-tête, inaumisha kichwa. Tunabakia na ndege mbili tu ya kompani ile ingine ya CAA. Hii yote Congo Airways ndege hakuna. Tunalomba kwa gouvernement itafute ko solution rapide d'urgence pour que watu wakuwe à l'aise, wasafiri paisiblement na wafanye makazi yao, parce que sisi wote tunachelewa basi hakuna ndege, tunashinda kwenda Kinshasa.
Ndio, baadhi ya habari nyingi zilizagaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilikuwa inatamani kuweza kukodi ndege za nje kuja kufanya shughuli nchini Kongo, swala ambalo wengi wanalipigia debe kwamba sijui ni upotofu. Binafsi kama wewe unaweza ukatueleza labda kuna ukweli katika hili kwamba serikali ya Kongo ilitamani kuweza kukodi ndege nje, na endapo kukodi ndege nje haitushusha hadhi ya Kongo?
Non, nawaza jana miliona premier ministre excellence Sama Lukonde arongea na wafanyakazi wakubwa ya Congo Airways, warongea jo kwa maana ya kutafuta mandege ya sasa ile itasaidia Congo. Nawaza na confiance yetu tunapatiaka gouvernement yetu ya Bawario confiance, nawaza kama hii situation dans une semaine trouver solution, parce que kama tunakamata mandege ya inje ingine tunaileta huku sasa vile tulue itakuwa mbaya. Tunapendeza ke gouvernement yetu ya Bawario ifanye nguvu tukatuze hata ndege moja. Kama tunapata hata ndege moja itacouvrir le temps que tutumike tena tuongeze ingine, parce que quand tunakosa mugini munene hivi sa Kongo, tukikose ndege itakuwa ni mbaya sana. Ndio kwa maana tunalomba kwa premier ministre wetu Sama Lukonde, na hiyo ako natumika kazi sana, asilale busiku buzime ako natumika. Nawaza na vile wanapendaka population atafanya nguvu sana njo atupatie solution d'ici une semaine, Tutapata ndege ya sasa comme ça jo tusi wote tuanze tuvoyager paisiblement kwa sho matatizo mugini yetu.
Tunashukuru Mheshimiwa Hervé kuweza kutupatia tena nafasi ya kuweza.
Asante sana bwana journaliste.